Jamani, nataka tu mimi nikwambie ukweli.
Niambie ukweli. Kama ukweli gani?
Ukweli wangu ni kwamba mimi ninakupenda.
Neema, ni wanawake wachache wenye ujasiri kama wako.
Abe.
Na ndio maana mimi nimestuka. Ah, wewe Neema.
Ebe.
Unajua kuamini huwa ni vigumu sana. Na hili jambo ambalo mliongea na mimi pia inabidi nilifikirie. Sawa? Inabidi sasa. Sasa una simu?
Ndio ninayo.
Inabidi unipe namba yako au mimi nikuachie namba yangu ili baadaye mimi nitakupigia. Nikishafikiria vizuri nitakupa jibu.
Ila Kipele, naomba usinifikirie vibaya, nifikirie vizuri.
Naomba Ndio hii namba nimesave. Sawa. Neema, naomba niwahi. Kuna rafiki yangu nina shida naye sana. Mimi naondoka.
Haya, poa.
Asante. Mama.
Poa tu.
Vipi?
Fresh tu.
Uko poa?
Mm.
Marhaba. Hujambo?
Jambo.
Mzima? Niambie.
Ah, fresh tu. Matilda. Tusa kidogo.
Sikuelewi kabisa.
Unielewi kinamna gani? Nimebadilika, nimekuwa wa njano, wa kijani au namna gani?
Sijamaanisha hivyo. Yeye inamaanisha siku hizi unijali, hauko kama zamani, yaani uko busy tu na mambo yako. Kwa nini?
No, unaelewa kwamba mimi ni mtoto wa kiume. Kuna muda inabidi niwe busy na kazi, nichakalike ili maisha yasonge. Sio muda wote tu nitakuwa na wewe.
Sawa, lakini sio hivyo, haukuwa hivyo. Yaani sio Selemani wangu wa zamani ninayemjua kabisa. Au kuna shida?
Hapana, hamna shida. Selemani huyu ndio huyo wa mwanzo na ndio huyo wa sasa, hajabadilika. Sema tu mishe nyingi mtaani, pilika pilika, mimi mtoto wa kiume zinanifanya nakuwa busy. Mbona nakupenda?
Hamna, sio kweli.
Kweli Nadia, mimi ndio huyu Selemani wako wa zamani na ndio huyo huyo wa sasa. Sijabadilika chochote. Mbona bado nakupenda tu Nadia. Na hapa nimekuja kwa heshima yako tu kwa kuwa nakupenda. Kuna shughuli nilikuwa naendelea nayo. Naomba nikamalize hiyo shughuli zenu. Tancheki, tutaongea zaidi. Kwa Nadia, usijali mpenzi, mimi bado nakupenda.
Jamani, mbona nisingesubiri tu ukaondoka hata nusu saa tu ukaenda, lakini mbona unanifanyia hivyo?
Yaani hapa nimekuja kutokana na nakupenda kwa dhati, wewe ni mpenzi wangu. Nimeitikia wito wako, nikajua ni kitu cha dakika chache tu narudi, lakini naona kwa kuwa ni kama umeongeza muda mrefu hivi. Naomba niende then takucheki na kumba.
Hapana, subiri basi. Selemani.
She got the lips, she got the eyes, she never stop, she never flop. She got the eyes, she never stop, she never flop.
Halo.
Hello.
Mambo.
Poa tu mama, uko poa?
Mimi niko poa, sijui wewe.
Mimi niko poa. Uko sasa hivi? Moja.
Kuna tatizo?
Eh?
Kuna tatizo?
Amna, nilikuwa nakuomba tu mara moja.
Mbona kinyonge? Kuna shida labda?
Yeah, kuna shida.
Mbona sasa hivi nipo na kazi? Labda wewe kama huna kazi unaweza ukaja hapa kwangu mara moja.
Basi poa, nakuja.
Haya.
Siombei mabaya walomfanyia haya, atalipa Mungu. Pengine kosa ila dunia ba inanipa kizunguzungu. Bora fadhila mpe mbuzi akifa atakupa mchuzi. Mara ndugu atakutia majonzi, mdogo wangu.
Avelina. Njoo hapa.
Shikamoo anko.
Sababu jambo.
Jambo.
Anko wako yupo?
Hayupo.
Na mamako?
Hayupo.
Wameenda wapi?
Sijui.
Hivi anko wako na mamako wakoje nyumbani hapa?
Mimi sema kweli anko, sijui.
Au kuna ugomvi nyumbani? Usinifiche mimi mjomba wako.
Mimi mjomba siwezi kukuficha. Mimi ningekuwa najua ningekwambia. Mimi sijui kabisa chochote.
Ah, niambie. Naweza nikaja nyumbani mimi ugomvi hapa, kama kuna ugomvi. Nikaje mimi nikakaa nao nikaongea nao ugomvi ukaisha.
Mimi sema ukweli anko, ningekwambia ukweli. Mimi ukweli sijui.
Mimi nimekwambia mjomba wako kabisa, au unanificha mimi?
Sikufichi anko.
Basi. Ngoja mimi niende nitarudi, nitakuja niongee nao wenyewe.
Sawa anko.
Haya, mimi naenda.
Sawa. Alikuwa anakuambia nini wewe anko wako? Yaani alikuwa ananiambia mambo yenyewe hata hayaeleweki. Yaani hata mimi sijui. Nishakwambia naona anko. Nilikuwa naenda mimi. Eh.
Ooh.
Nakuona uko busy na kazi.
Nipo nafanya fanya usafi hapa. Karibu sana Nadia.
Asante.
Vipi, nikuletee maji au juisi?
Sina hamu ya kunywa chochote.
Kweli? Kuna shida gani tena Nadia?
Bwana Selemani siku hizi amebadilika sana.
Rafiki yangu. Amekuwaje tena?
Yaani siku hizi hanijali. Ukiwa na shida naye, yaani yuko busy busy tu na mambo yake. Hata simuelewi.
Mimi nilikwambia tangu mwanzo kuwa Selemani hakupendi, lakini alikuwa amependa pesa zako tu, lakini hukuelewa. Wewe na Selemani bana hadi mnachosha. Hebu kwanza tuachane nayo. Unaonaje ujio wa bosi pale kazini?
Bosi mimi namuona yuko peace na wafanyakazi. Basi.
Hata mimi ninavyomuona anaongea na kila mtu, yaani kama sio bosi, yaani ni kama ndugu vile.
Mwa rafiki yangu, hata mimi nikuache kwanza, maana kichwa changu hakiko sawa.
Sawa, lakini punguza mawazo, bora watu waze kazi, sio mapenzi.
Haya bwana.
Umekuja kwenye kile kiishi cha kipochi?
Hapana dadangu, yote mimi nishasamehe.
Sawa.
Kuja na wazo jingine tu tofauti.
Wazo gani hilo dadangu?
Wazo lenyewe lipo hivi, inatakiwa tushirikiane mimi na wewe kumbadilisha kaka yako.
Kumbadilishaje labda?
Yaani mimi nilichokuwa nataka tumbadilishe kwa hizo tabia zake anazokuwa anazifanya sio nzuri. Kwa hiyo nilikuwa nataka tushirikiane mimi na wewe kumbadilisha ili aache hizo tabia zake za kukaba watu, kuiba nini. Yaani nitaka aachane navyo kabisa hivyo vitu.
Mi dadangu cha kukwambia, sawa? Yaani cha kukwambia kwa kweli mimi sina msaada wowote. Yaani siwezi kabisa kumbadilisha Kanda Jeki. Kwa maana nimeshatumia njia nyingi sana kumbadilisha. Ila nimeisha shindwa. Sawa? Yaani mi kwa kweli siwezi. Na nimeisha mnawa Kanda Jeki. Simwezi dada mimi.
Njia zipo nyingi sana dadangu. Ila mimi ninachohitaji tushirikiane mimi na wewe ili kumbadilisha kakaako.
Dada, mpaka unavyomuona sasa hivi nimeshatumia njia nyingi sana. Alikuwa bado mdogo. Alikuwa darasa la pili. Akaanza hayo mambo yake kama unayoyaona. Yaani hata shule akaacha kabisa. Nimeshatumia njia nyingi sana kumbadilisha Kanda Jeki ila nimeshindwa.
Usiseme hivyo dadangu. Mimi naamini atabadilika. Kwa sababu leo kanikaba mimi mtu mwema. Kesho atakaba mtu ambaye ni mbaya, atamfanyia kitu kibaya kakako, tutamkosa kabisa. Kama mimi mtu wa nje natamani kumbadilisha kakako, kwa nini wewe usiweze?
Sawa, tutashirikiana pamoja kumbadilisha kakangu Kanda Jeki.
Nitashukuru sana dadangu.
Lakini dada, una moyo wa kipekee kabisa.
Sisi sote ni binadamu, kwa hiyo ni kawaida tu kusaidizana. Kwa hiyo usijali dadangu.
Karibu.
Asante. Habari za kazi?
Salama. Sijui nikuhudumie nini?
Nilikuwa na shida ya kuonana na bosi wa hii kampuni.
Ah, nikuitie.
Siombei mabaya waromfanyia haya, atalipa Mungu. Pengine kosa, ila dunia ba inanipa kizunguzungu. Bora fadhila mpe mbuzi akifa, atakupa mchuzi. Mara ndugu atakuja